Akayumba yumba ngamia kwenda Madina, huku akilia machozi ya mfaraji. Akayumba yumba ngamia kwenda Madina, huku akilia machozi ya mfaraji. Wakubwa wa Maka.
Anatuchekesha makusudi. Endelea kupeta. Semea mapogolo. Vidole kama umemuona.
Napepepa eh. Chelewa.
Aisee.
Kuchanganya na maji, nikamwambia mimi siku ile nimekuelekeza sasa nimekula kwa hiyo ile kile tunachotaka siku nzima tu.
Namenya kitunguu.
Mama
Walume kaza ulongo kuneka, walume kaza ulongo kuneka.
kitanda. Sio jikamwe.
Hello. Kaza ulongo kuneka, walume kaza ulongo kuneka, walume kaza ulongo kuneka.
Dada.
Lulu mwananga mbwa, lulu walagawa mbwa. Tukwikale tulepela kwenda, mwachingamile kulepela kwenda, mwachingamile. Pisha huko. Kombola linawaka moto, kombola. Vijana kikuku wala kimbilia.
Ndeki nilipapapa mulewa.
Nyimbo pale.
Kama alivyosema nani, alivyokawa mama yule alizoea Tanga kungalinjeko Hebu nanzali kungalinjeko pagodauni.
Kulelolelo.
Wende huko.
Ndio mnabebwa.
Sababu hana hela. Maisha tunayoishi yanategemea mwananchi. Hela nikamwambia hizo gia tu. Kama yaliyo kanikuta mimi. Kweli aje? Mimi nikaanza kusimulia ndugu mimi mbona nijia danga lake. Na wenzake wanne wamekuja kule wenyewe walisema lengo aje kufujo. Mimi lakini wale wala dada
Akijua kubebeza hiyo wala sichelewi.
Pata dada mmoja nikamwambia dudu wewe
Alikuwemo madam.
Manoni hayo toweni. Manoni. Amelamani.
Hapo tabia sio nzuri.
Jilambeni, jilambeni lutau, lutau.
Hii hapa imetoka. Imetoka. Maisha alirudisha. Nilirusha hapa mimi.
Mwisho kabisa ameanza kubadilisha rangi sukari. Sema baada ya kutoa sukari inaanza kubadilisha rangi.
Mume wako ameshinda kule. Weka hapa hivyo hivyo.
Sasa hapa tukatafute nyingine ya hapa.
Hapo sifunge.
Sio kama tutafute support hapa.
Angalia kwanza ngazi. Ukifungia pale kwenye kuna ile pale huku itasaidia kwa sababu itavuta juu zaidi. Kwa hiyo hata huo mti wa leta ile kwanza nyingine ile. Ile pale tumtupie ile aende nayo huko. Hiyo huko sitakuwa inavutwa.
Funga hiyo ili uvute kiurahisi.
Hapo acha tu hiyo.
Tulia kwanza babu.
Tafute mti.
Inakatika hapo juu.
Inakatika? Ah, inajiburuza.
Sasa tufungie hapa.
Utapika kwa nani hapo? Maji ya moto.
Wiko nzito. Kutaka tu nione kwenye kamera. Kama kuna kidudu kionekana. Mama Kayombo aliona nimeshika. Wamuone kwenye kamera. Fika hapo kila mtu kwenye kuni zake kwa kamera. Anakupa tu maandalizi. Na wewe ushike. Na wewe ushike.
Sasa napunguzia dada. Napunguzia maji.
Nakata nani hapa? Pilipili hoho. Maana huku ndo kujulikana kwa mtu saa, kumbe bibi huyu na yeye alikuwepo. Waso huo.
We mama we.
Walisema nne.
Tungande jeoze.
Ayangata.
Tungande jeoze.
Nataka wenye nyanya kwanza.
Wengine tujana maji soni.
Wewe.
Mafuta yoma.
Shangazi yake mwali. Viazi muviandae.
Kwa sababu huyu ndio balozi wa chama,
wa chungu hichi.
Wa chungu hiki.
Huyo huyo. Haya tia hapo. Tia nyanya kata karoti na hoho. Iko kitunguu saumu, hoho hiyo kidogo.
Hoho hiyo.
Sana.
Chai tunabidi tugawe.
Subiri Safi, unaweza.
ameenda kuchukua nani kwanza?
Timu yako inasemaje?
Shikamoo. Hivyo hivyo inaenda vizuri.
Nashirikia mafuta usichukue.
Ikaonekana ziwa.
Ah, huyu hapa eh. Sawa sawa sawa.
Ngoja kwa sababu ya mchele. Bakuli moja.
Ngoma ya watoto haikeshi, daidaya
Hapo hapo, nauga hapo hapo.
Dombi.
Lala hapo hapo, nakesha hapo hapo. Lala hapa hapa. Iyo iye. Uza mbele nyangalene. Mbona uniambie unachukua?
Sijawahi kuchukua Dangote.
Unadondoka kwa sababu hujaniambia.
Chukuaga afu akuone kwenye TV. Dada kwa anaongea peke yake.
Kuonekana huko hivi baadaye, kwani alikuja bibi huyu.
Sasa humu wewe unadhani watu wengi hao wote atawajua.
Ngeuzie mama yule kule, yule.
Mama Nkata yule ajua.
Kwa hiyo akiona kule kwenye video alikuja.
Kumbe mama Nkata alikuja.
Kwa hiyo huko tunapata wazo gani?
Kule tunakuja kwenye mti
Ikiwa hivi linakuwa refu, lakini
Mama Isa njoo angalia ulishaanza maneno kuntu.
Hii hapa vifaa mimi hivi naandika kwenye kameramani.
Wewe geuka wewe.
Unaona ka?
Huyu ndio mwakilishi. Umemwona?
Na hapa wanani.
Makezi kofia zi.
Lakini matatu matatu huko na kwa wangapi? Na mwingine anaweza kutoka.
Acha chume iko meko mkengea. Mtawekea masahani.
Mtu fulani yule. Na nani mwingine? Chai nani?
Basi turudi huku nyuma. Turudi nyuma. Huku huku.
Unaona na vidole.
Da, unaona mnanilowesha.
Taratibu jamani, taratibu. Nani mwingine amekosa?
Kiwa. Wale waliomaliza kuja wakiwe ndoo tu kwa maji wanaomaliza wale kwa
Tunaspika bado tutoka saa 6 saa 7 tusubiria sisi kwanza shughuli. Sio mambo mengi leo.
Lakini naongea issue ndio kama unapata subira subiri kama utakwenda.
Sallallahu
Kamera hapa panda sasa kitambo.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal
Taala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sina maana ya kutoa mawaidha, isipokuwa nataka niwakumbushe wenye shughuli na waaliko. Mwalimu katuita hapa kwa ajili ya sherehe, na alichokitaka yeye hapa leo ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sote tulikuja hapa, kitendo kinachofanyika hapa tushangilie. Na sasa hivi shughuli ndio inaanza. Akina mama huko ndani, tokeni muje muupambe uwanja, sababu sherehe maanake ni kushereheka, na wanayesherehesha washereheshwe. Kuna kitabu kimoja Ambacho amepewa Nabii Isa alayhi salam. Kuna kipengele fulani kinasema ukialikwa kalamu na mtu sisi tumefika hapa leo, kinachofanyika hapa lazima tushangilie wote, kwa sababu kama sisi tuna mapenzi ya huyu bwana aliyotuita hapa, basi sio tuwaachie wanafunzi peke yake. Salatu. Shughuli imeanza vizuri. Sisi tunakuja hapa tuna maandalizi ya shughuli usiku wa leo mpaka saa 5:30 kadiri ya hali. Sasa saa 3 sina dakika 5, sina dakika na robo. Mimi sina simu, sina saa na sikusoma. Mlango wa kwanza ni dua, lakini akina mama bado hamjaonyesha, hamjaonekana huku na maeneo yenu mshatengewa. Shughuli inakwenda, hairudi nyuma hiyo.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Aljannatu wa na'imuha sa'adul man yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Yadi'u al-imla' bismi dhati al-aliyah. مستدرا فيض البرد وأولاد من الشكر الجميل متى على نور المعصوف بالتقادم والنبوية ويعم صحابة والأتباع وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثنية، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا. أن أعاد فحمى حماه مرتب قعب ويب غالب منفجر، واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية. كناني كما جنى إليه القتيل. النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وأباه.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jalia sisi
Tukiwa hai wakati huu, tukiwa tunatoa pumzi bila kulipia hata shilingi moja. Lakini pia na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini turudi tu kutokana na muda, tuhamishie mawazo yetu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuzungumza ya ayyuhalladhina, mmeamini. Mwalimu wangu hapa akapata mtoto na akasema, mtoto huyu mimi Mwenyezi Mungu amenipa, sikumnunua, sikwenda kumpigia magoti, alinipa tu kwa mapenzi yake alaihi wasallam. Hivi ndio inavyotakiwa wewe ukiwa Muislamu lazima uende katika misingi hii. Leo hii ndio wamegeuza katika majumba yetu, katika ile arrijali kawamuna ala nisai. Sasa wao ndio wamejizusha, wao ndio viongozi katika majumba yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba, tena msiba uliokuwa mkubwa. Wametukontrol sana mama zetu. Leo unaweza ukamcheza mtoto wako kuwa na nusura kwa Allah, nusura yako itakuwa ndani ya moto wa Jahannam. Tumswalie Mtume. Sasa basi, shehe huyu alizingatia sana hii aya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa tanzuru nafsu, na iangalieni nafsi zenu mumetanguliza nini mbele ya nani. Sasa atamtuma malaika maut akaja kuchukua roho. Kitu gani umekitanguliza wewe kwamba utanusurika na moto wa Jahannam? Ya Mtume tumekuja kufurahi. Mimi sitataka kwenda sana, kila mmoja akishatoka ajiangalie kitu gani ametanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kwamba atakwenda peponi. Kitu gani? Leo Sheikh Bakari si mnamuona pale pale kwa mashehe zangu wale, tuje kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kila mmoja apate swawabu, kwa sababu unapomswalia Mtume basi jua wewe una hivi. Tumejitikisa mara ngapi toka katika swalatu ala nabi mpaka dakika hii tunapata 10 10. Kwa hiyo kwa leo hii mwenye kuongea kwanza, nimefurahishwa sana ukiangalia Wangoni asili yao ni ngoma tu kwa vitu hivi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama eneo mtasika pale anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad baada ya salati al-ishai mpaka baada ya salati subh, tunatimbulika pale na kumsalia Bwana Mtume na kukumbushana mambo ya dini. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala nabii, wanamsalia Mtume.
Tunapeleka kwa mwenyeji hadhara. Baada ya mlango wa tatu itakuja kitu mara sita ya iti.
الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية.
Ali. Saabun, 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 saabun. Saabun.
بها لأنوار ذات حللا سندسيا.
Na matunda ya shekhe.
في حمله كل دابة مغارب ودوابها البحرية. عالم من السرور كأسا حميا لا حسنه
Ya Karim. Wote wa madrasa zote mbili, kuna kijana mmoja hapa ana maneno machache sana atakuongea. Abubakar, ongea hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alayhi wasallam amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma amani zimshukie juu yake. Aulada Sayyiduna Muhammad, watoto wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu ya sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake.
Naam, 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 naam.
Saba, wako saba, thalathatu abanai, na watatu wanaume, hum wanaume wao Abdullah wal Qasim na Qasim wa Ibrahima na Rukaya wa Ummu Kulthum na Kulthum. Wassalamu wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We mtoto ukuwe hivyo hivyo wewe.
Kama nilivyotoa tahadhari, kama mtu ana mizuka akae chini. Habari sasa hivi habari ndefu.
Muhammad sallallahu ala Muhammad.
Faruk Hamisi, kusomea mlango wa
ولما تم من حمله قال المرويات
والصلاة والسلام عليه.
وكان قد امتزى بأخواله من عدي من الطائفة النجارية.
Sallu alayhi wa sallimu taslima. Azhara dina wa naba marhaba aya Muhammad marhaba marhaba ya ila Takriban nzuri, lakini mara nyingi mimi huwa nafanya marekebisho. Wameandika baba na mama, nani wa mtoto wakazungumza bibi na mababu, mababu wakubwa na wadogo, mama wakubwa, mama wadogo. Akina mama waende peke yao, huyu mama atasindikizwa na mama wakubwa na mama wadogo.
Mama mzazi peke yake, mama wakubwa na mama wadogo.
Madada zake mama Shuri. Babu ulioshika kitambaa mpeni sana wadanga. Zamu yako pamoja na makaka. Babu ulioshika kitambaa mkononi wewe.
Toka wanaingia hatuna makuu.
Tujadili, mumetukubali. Naona leo kama kundi la mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imana kamila wa yaqina sadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al-mauti wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-mauti. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama fi hali wal mahali innaka sami'u du'a ya rabbil alamin. Ummata muslimata laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shughuli yetu imekomea hapo. Tunashukuru kwa ushirikiano, alhamdulillah. Mwandazi
Mbona tayari wanaondoka? Kasi ya wajala.
Amri.
Ah, yule yuko vizuri.